Nakumbuka mimi nakwenda kusoma form 1, sina pa kukaa. Mjomba wangu mmoja akaniacha msikitini. Amenitoa nyumbani kwetu kijijini. Wazazi wangu wanasema ni mjomba wako akupeleke shuleni. Kumbe yule mjomba alishakuwa kichaa. Ila kichaa chake ni tofauti kwa sababu kichaa chake ni cha usafi tu. Usafi uliopitiliza mjomba yani. Yaani yeye akiona kitone kidogo kwenye shati anavua, anafua, anapiga pasi. Kiatu kichafuka anavua, ni msafi kupita kawaida. Wanawaza tu ni watu wa mjini tu. Alikuwa mkurugenzi mahali, ananipeleka shule. Sijawahi kufika mjini kabla ya hapo. Nimeingia mjini, akaniambia mjomba, kaa hapa. Mahala panaitwa Nyakato Sokoni, kaa hapa. Naenda Igoma kidogo narudi msikitini hapo. Nikakaa msikitini pale kwenye msingi na kibegi changu kidogo. Mjomba hajarudi mpaka leo. Na mimi ndio mara yangu ya kwanza kufika mjini. Sijawahi kuona lami, sijawahi kuona barabara jeusi. Nimekaa pale. Hata Kiswahili nashindwa kuongea vizuri, siwezi kuwasemesha watu. Nimetulia pale. Saa 12 jioni sijala, saa 1 sijala. Akaja mzee mmoja, imamu wa msikiti, akaniambia, wewe unafanza nini hapa? Niambia mzee, nilikuwa na mjomba amesema ameenda huko Kigoma. Anasema sasa mpaka saa 5 usiku niko pale nje ya msikiti. Na nimeambiwa kule mjini kuna manyonya damu. Hizo stories ziko kila mahali duniani. Kuna manyonya damu. Sasa kule nyumbani siwezi kutoka, sina hata shilingi moja na siwezi kutoka. Wakati ule hukuwa na simu za mkononi. Usiwaze wazo la simu la leo lilikuwepo zamani. Hakuna simu hata ile ya hivi kuipata mpaka unafanya kazi ofisini. Zilikuwepo zile unapiga hivi unapiga hivi alafu unasema operator, naomba niunganishe Itigi. Simu zilitokea kule. Usiwaze zilikuwa za kubofya hivi, unafanya krrr afu krrr afu krrr afu krrr afu krrr, afu alikuwa anapiga kitu kinaitwa reverse call. Ukipiga hivi ukibonyeza, anabonyeza mahali gharama zinakuja kwako. Kwa hiyo ukipokea kwa mtu apokea na ogopa utampigia reverse call. Nyumbani hawana simu, ni kijijini kule. Kwenye kijiji chetu nyumba za mabati zilikuwa mbili. Kwenye kona ya kwanza kwa Juma Mayala na kwenye mwisho wa mji nyumba za mabati ziko mbili, ya kwetu ya majani. Sasa niko hapo msikitini hapo na tafakari itakuwaje. Sijawahi kufika mjini, nimeachwa pale msikitini. Saa 8 usiku yule mzee imamu wa msikiti akaniambia ingia ndani. Nikaingia ndani, sijawahi kuingia msikitini, naingia pembeni hapo naogopa. Kwa sababu kwetu sijawahi kuona Muislamu kwenye kijiji chetu, sijawahi kuona wala mlokole hakuwepo kwenye kijiji chetu. Ila mimi nilikuwa nimeokoka. Unaona cha ajabu? Na nena kwa lugha rika pasi ndiriki pasata, nampenda Yesu. Hata kama unampenda Yesu, kuna matukio yanaweza kukupata. Yameruhusiwa na Mungu ili yakutengeneze, yakusuke. Unajua kuna watu wengine sisi wiring zetu ni tofauti. Yaani mimi nimesukwa waya na namna nilivyosukwa waya nimesukwa tofauti. Na wewe ulivyosukwa wiring yako ni tofauti. Mtu akikuvaa hovyo hovyo unatisha. Umetengenezwa na Mungu, umeandaliwa na Mungu. Kuna matukio yaliruhusiwa na Mungu yakakusuka, yakakutengeneza. Aibu si aibu ile, dharau sio dharau ile, mikosi balaa, ukasukwa na Mungu ukawa zito zito. Wakikupiga sasa hivi watu unaona tu safi. Wakipiga pe, wanasema nishapigwa kama hizo nyingi. Wakipiga pe pe, anasema umenitolea vumbi. Sio wewe unapigwa unaanza, jamani nitafanyaje? Why me? Why me? Why not you? Mtu anapigwa anajiuliza, Mungu, kwa nini mimi Mungu? Hey, Mungu, kwa nini wewe Mungu? Kwa sababu wewe kesho yako ni tofauti na watu wengine. Kesho yako ndio, kesho yako ni kubwa sana. Mungu anaogopa kuna wakati utateleza. Ukiwa juu kule utapigwa na watu afu waachie. Mungu anataka upigwe kwanza ukiwa chini ili uzoee mapigo. Uwe kama Mtume Paulo anayesema imani nimeilinda, vita nimevipiga. Unajua Mungu anataka uende pale, lakini Mungu anajua hatari ya kuporomoshwa kutokea pale. Anaogopa. Biblia inasema ni jambo la kutisha Mtu kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Maana yake Mungu akikuweka mikononi mwake anguko halipo. Na ndio maana kabla hajakupandisha anakupitisha kwenye matukio kwanza, kama mabaya vile, kama ya aibu vile, kama ya vita vile. Unafikiri Mungu amekuacha, anakutengeneza, anakusuka ili utakapopigwa ukiwa pale unatulia kidogo, wacha wapige, naendelea na maisha yangu, naendelea na kesho yako. Naamuru kuanzia sasa usukwe na Bwana, utengenezwe na Bwana, uandaliwe na Bwana. Kuna mambo makubwa mbele yako. Hebu piga kelele useme amen. Kaa kidogo. Nikakaa msikitini pale. Kesho yake mzee Tinde akaniambia ingia ndani. Mzee Tinde ni mzee, ni imamu wa msikiti na mke wake ni mababu. Naingia mezani kula. Wakati ule ulikuwa ni wakati wa njaa. Yamechemshwa maharage na chai. Mimi nimetoka kule kwetu tumezoea kula ugali asubuhi. Tena ule ugali mgumu ule kipolo kile na maziwa. Kwa mzee Tinde, mjukuu wangu karibu, karibu twala, chukua maharage na chai. Mimi nawaza kwamba kuna kula tena, ndio imetoka hiyo. Ila siwezi kusema. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano. Naanza maisha nikiwa msikitini. Unanielewa eh? Mungu anaamua kuacha hivi. Unakumbuka Yesu alipokuwa msalabani alisema maneno ambayo ukimweleza mtu haelewi. Yaani Yesu mko msalabani akasema hivi, Mungu wangu, Baba yangu, mbona umeniacha? Wakisikia watu wanasema ameachwa. Unasikia? Wakisikia watu wanasema sasa nyinyi mwenyewe mnayemwamini analalamika kaachwa. Sasa kama kaachwa nyinyi vipi? Akikuuliza mtu alisema mwenyewe au alisemewa mwenyewe? Akasema kabisa baba yangu, baba yangu. Hivi unaniacha kivipi? Maana yake unanitosa. Unajua maana yake ni nini? Maana yake Yesu alikuwa amebeba dhambi za ulimwengu. Akachukua magonjwa yetu. Hakika ameuchukua udhaifu wetu. Alibeba juu yake mpaka sura yake ikabadilika kuliko wanadamu wote. Sura yake ikawa tofauti. Imebeba dhambi za ulimwengu, imebeba magonjwa ya ulimwengu, imebeba dhiki. Hakika amezichukua dhiki zetu, amejitwika udhaifu wetu. Lakini tulimdhania ya kwamba amepigwa na kuteswa na Mungu, bali alijeruhiwa kwa ajili ya makosa yetu, alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu, na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Alivyobeba vitu vyote mpaka sura yake ikageuka, akawa jitu la ajabu, mpaka baba yake akasema hivi, kwa walivyomtendea hivi mwanangu, natamani walivyomtendea hawa ni wachane vipande vipande. Sasa ili kuzuia nisije nikaipasua dunia vipande vipande, ni afadhali nigeukie pembeni nisimuone mwanangu akiwa anateseka, nivumilie kwa muda. Kwa hiyo Mungu Baba akageukia pembeni ili yale yaliyoandikwa kwa habari ya Yesu yatimie kwanza. Mungu akamwacha Yesu kwa muda ili apigwe, ili ajeruhiwe, ili abebe dhambi za ulimwengu. Yesu akajisikia ameachwa na babaye, akapiga kelele akasema, baba yangu, mbona unaniacha? Aliposema hayo, Biblia inasema Yesu aliposema hayo, dunia ikaitikia, jua likapoteza mwangaza wake, makaburi yakafunguka, na pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, na miamba ikapasuka, na mawe yakapasuka. Na Yesu akapiga kelele akasema, imekwisha. Shando kosakira kapaha. He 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 sata. Na mimi leo napiga kelele nasema yale yaliyoandikwa kwa habari yako, Mungu anaweza kuruhusu maumivu, anaweza kuruhusu tabu, anaweza kuruhusu madeni au magonjwa, ili yale yaliyoandikwa kwa habari ya mafanikio yako lazima yatimie. Mwambie mwenzako, kila mtu Ana jioni ya maisha yake. Rudia tena. Kila mtu yeye. Mwambie maisha huanzia jioni. Ndio asubuhi inakuja. Ndio maana unaona Mungu akaumba nini nini, ikawa jioni, ikawa asubuhi. Kwamba kawaida huwa inaanza nini? Jioni. Yaani kwenye jioni ya maisha yako ni hatari. Kila kitu hakiendi. Unawaza hata wanapotoa ushuhuda kanisani, hivi huwa ni kweli? Hiyo ni jioni ya maisha yako. Hivi wanaposema umesomeshwa kimuujiza, hivi huwa ni kweli? Jioni ya maisha yako. Biblia inasema usiku umeendelea sana, mchana umekaribia nasi. Asubuhi yako imekaribia sana. Asubuhi yako imekaribia sana. Nasema asubuhi yako imekaribia sana. Usisikilize maneno ya watu. I say again, do not pay attention to what people say. You always pay attention to what Jehovah say. Usisikilize watu wanasemaje. Hebu nione mimi niko kwenye msikiti pale, nimetulia pale, nimekaribishwa mle, nakaa kwa mzee Tinde pale, na kwenda shule, nikaanza shule, na kwenda kwa mzee Tinde, narudi nyumbani, na kwenda pale, na kwenda na, najua tu kwamba na nimeokoka, sio kwamba sijaokoka, nimejazwa Roho Mtakatifu na nimejaa nguvu za Mungu. Maana yake ni nini? Mungu anaruhusu, kwa maana Mungu hatamtupa mtu hata milele, ajapomhuzunisha atamrejesha kwa wingi wa huruma zake, kwa maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Mungu anaruhusu mambo fulani yakupate ili watie moyo wengine siku zinazokuja. Ninaamuru kuanzia leo kwa jina la Yesu, Mungu akupe nguvu ya kufuata maono yako na ndoto yako, na usishindwe kwa jina la Yesu. Nini kilitokea? Nimekaa hapo miaka. Siku moja nimekaa pale nje na tafakari tu pale nje, nimekuwa maisha ya pale sasa. Nikaona kulikuwa karibu na stendi ya daladala, mtu mmoja ameshuka. Naona watu wanashuka kwenye daladala. Imepita muda, nasoma shule. Nikamwona mtu ameshuka kwenye daladala. Lakini mtu yule namfananisha. Nikimwangalia yule mtu, mbona yule anafanana kama ni ndugu yangu yule. Nikaenda kumsemesha, samahani, mimi naitwa fulani, mtoto wa fulani fulani fulani. Akaniambia, wewe ndio nani? Nikamwambia mimi naitwa fulani. Akasema baba yako na mimi ni mtu na mtoto wa shangazi yake. Unakaa wapi? Nakaa hapa. Twende ukachukue vitu vyako tuondoke. Tukaingia mle ndani kumshukuru yule mzee, kufurahi pamoja naye. Mungu ameniletea mtu. Lakini maswahibu hayakuisha. Kozi unayotakiwa kupita ili utumiwe na Mungu huwezi kuikwepa. Kuna wengine ulipoolewa ulicheka, tumeolewa. Leo unapigwa. Unasema, Yesu, msalaba huu, beba huo msalaba mpaka Goligota. Misalaba huu inashukia Kalvari. Huwezi kushushia njiani mama. Yaani mume wangu ni msalaba. Yes. Msalaba. Wenzako tulishabeba ya kwetu. Amen. Narudia tena amen. Ndoto.